Nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimiss kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda unavyoenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila nikiusikia unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena mwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu unijiaga na kunambia Simba, jifosi zako kwenye kazi mwananza. Na hayo si maneno yangu, ni maneno ya Simba Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around anajiita Nasibu Nyange. Lakini pia inabidi kufahamika, amekuwa akifahamika kama Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, na alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga. Namzungumzia yule CEO na Managing Director wa Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Digital, Wasafi Record Label, lakini Diamond I mean Chibu Perfume na Zoom Extra, moja kati ya kampuni ambazo alipokonywa mnyama mkali Harmonize. Kipindi kile ilikuwa inaitwa Zoom Production, lakini akapokonywa Harmonize ikaingia kwenye mikono ya Diamond Platnumz na ikaanza kuitwa Zoom Extra. Kwa hiyo namzungumzia Diamond Platnumz huyo. Haya ni maneno yake ambayo ameiposti mapema hii leo baada ya kuwa ameposti kipande cha ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje, moja kati ya ngoma ambazo ameachia video yake mapema hii leo kupitia katika YouTube channel yake. In case you don't know, ngoma ya Naanzaje mpaka Nazama Mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu 671,000 kwenye mtandao wa YouTube. Imemaliza masaa 8 katika mtandao huo kutokana kwamba aliahidi na ameipandisha kweli mida ya saa 4 asubuhi kwenye YouTube channel yake. Imekaa namba 3 on trending, lakini imepata likes 53,000 na dislike 1,700, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, wengi wakimuita Father Abraham, lakini wengi wakimuita Simba Diamond Platnumz, ambayo ina subscribers zaidi ya 5,500,000 na imepata zaidi ya comments 10,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Huo ni ujumbe ambao ameandikiwa Madamu Wema Isaac Sepetu. Tunakumbuka Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walizama kwenye penzi zito na Madamu Wema Isaac Sepetu, kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya wadada ambao walikuwa na ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Kama katika penzi hilo toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2014 pale ambapo aliamua kumove on na wasichana wengine, lakini penzi la Madamu Wema Sepetu ni moja kati ya mapenzi ambayo yaliweza kumkolea Diamond Platnumz, na ukilinganisha na mapenzi ambayo watu wengi waliwahi kuyakubali sana kutoka kwa Diamond Platnumz ni pamoja na penzi la Wema Isaac Sepetu pamoja na penzi la Zarina Hassan, wengi wakimfahamu kama Zari the Boss Lady all the way from Uganda. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz anazidi kukimbiza this time around, lakini licha ya kukimbiza anazidi kulimiss penzi la Wema Isaac Sepetu. Kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho pia ni zile comment ambazo watu wengi maarufu wameweza kuzidondosha kupitia katika posti hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kuexpress kwamba anamisi Wema Isaac Sepetu. Mamake mzazi ambaye anafahamika kama Sandra Sami, wengi tunafahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Mama Dangote, kapita kwenye ukurasa wa mwanae kipenzi Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na akaandika madam kama Madam Sepe Wise. Lakini Diva the Boss ambaye pia ni mtangazaji ambaye ana historia kuwa na beef na Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa hajaajiriwa chini ya Wasafi TV. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi Clouds, aliwahi kuwa na beef na Diamond Platnumz, lakini this time around imeshaisha na ameweza kumwajiri. Amepita pia kwenye ukurasa wake na akaandika, akaweka emoji za fire, akamtag Diamond Platnumz akasema kazi kazi. Lakini pia Mose Iyobo, wengi wakimfahamu kama Baba Cook, moja kati ya madensa ambao wanavimbweka vingi, lakini ni moja kati ya madensa maarufu hapa Afrika kutokana kwamba ni moja kati ya madensa ambao wameanza kazi na Diamond toka mwaka 2010 mpaka leo. Pia ameonekana kwenye maigizo tofauti tofauti ya kumpenda Ruby, moja kati ya ex wa mme ambaye anatembea na mke wake wa zamani pia, yani kama exchange fulani imefanyika. Na yeye amepita kwenye ukurasa wa Diamond na akaandika ukaturaza polisi sababu ya upuzi wako. Lakini Diamond Platnumz kaja akamjibu kasema Mose Iyobo, Emma Pratt, Dumi Utamu, Arusha hiyo baba, madensers wamefika, msanii kajifungia na Mwasida. Edo Kumwembe kasema unataka kuuza uhuru tena, umesahau tulichoongea Wasafi Village. Na Diamond Platnumz katokea kamjibu mtangazaji wake wa Wasafi TV ambaye anafahamika kama Edo Kumwembe kasema ndugu yangu, ndo maana kila wazo likija na likwepa, mambo ya kudhalilika umri huu hapana. Ndio kitu ambacho amemjibu mtangazaji Edo Kumwembe all the way from Wasafi. Lakini Esther nikasema kurudiana naye sio kosa kaka, fanya uishi. Mwingine kasema wewe unampenda Wema, sema ukweli, anafahamika kama WCB Wasafi Agent. Lakini comment zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Huyu kaweka emoji za fire. Dr. Mariam kaweka emoji za fire pia. Lakini huyu mwingine kasema pia mimi nimeupenda Simba. Huyu mwingine kasema sasa kama Simba hayupo kwenye mahusiano mimi nani ni wai? Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema love is a beautiful thing created by God. Huyu anafahamika kama PCS Dina. Lakini Zola 255 kaweka emoji za kukubali. Mwingine kasema we usiniambie madam gani hiyo. Mwingine kasema madam Wema Sepetu kaka amekukumbuka huku, kaweka emoji za fire. Huyu Willy Platnumz TZ kamtag Wema Sepetu kasema njoo huko, akawa ameweka emoji za kulia. Lakini huyu mwingine kasema Wema Sepetu hebu kuja uone hii. Mwingine kasema basi rudi kwa madam. Mwingine kasema Simba umetisha, ubunifu wa hali ya juu sana, kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema wow jamani. Na huyu kaweka emoji za kucheka. Hizo ndo comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuatiliaji wengi this time around. Kama umejisaulisha au kama ufahamu ni kwamba Diamond Platnumz ana jumla ya wafuasi milioni 13.1 kutoka katika mtandao wa Instagram, akiwa na posti zaidi ya 9207, lakini amewafollow watu 1110, kitu ambacho si cha kawaida pia. Nategemea na maoni yako. Sasa maoni yako utayafanyaje? Nidropishie maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ukishadropisha maoni yako tunakujibu muda huo huo, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiwa umeshare kazi zetu, umelike, umesubscribe, unakuwa umetusupport sisi kwa namna moja ama nyingine. Nategemea maoni yako ya dropishe hapo kwenye comment section, lakini usisahau kulike, share na kusubscribe. Shout out kwa wanetu Mtoto Media, Drama TZ, shout out kwa wanetu Isaac Icehouse, shout out nyingi ziende kwa Abdulshahid Siraji Musa, watu ambao mmekuwa mkishow love na sign out. Boom.